Hatuamini katika kushindwa, tunaamini katika kushinda.
Eagles Television, hatuamini katika kushindwa, tumeshinda kabla kushinda.
Hapa ni Gathering of Eagles, Ubungo Riverside, Dar es Salaam. Hii ni ibada kuu siku ya Jumapili. Katikati ya ibada, watu wakizidi kufunguliwa na kufurahia neno kutoka kwa nabii wa Mungu Joshua Makondeko. Nabii anagundua kuwa kuna jaribio la uvamizi wa kiroho ndani ya ibada.
Fumba macho. Humu ndani leo kuna atmosphere isiyokuwa ya kawaida.
Oh yes.
Tulia kwanza. Nimesema kila mmoja inua mkono wako juu. Malaika Mikael uko wapi? Kwa sababu hii vita iliyoko kwenye anga leo sio ya kawaida.
Yes.
Ulianza kuongea nami toka asubuhi. Ulianza kuongea nami toka asubuhi.
Yes.
Ulianza kunielekeza vitu vinavyotokea.
Yes.
Ninapoingia hapa anga nimeona ni nzito, ni nzito, ni nzito.
Oh, yes.
Kuna viroho vimeingia humu ndani.
Yes.
Kuna watu roho zao zimekuja kuchukuliwa humu ndani.
Oh yes.
Fumba macho kila moja. Fumba macho kila moja. Watendakazi muwe macho, muwe tayari, muwe macho, muwe tayari. Baba, sipiga hii vita. Mikaeli yuko wapi na jeshi lote? Wewe ni nani?
Nani kakwambia? Nani wewe?
Wewe ni nani? Hey.
Nani kakwambia fungue?
Kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida.
Yes.
Kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida. Kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida.
Yes.
Kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida. Siku ya leo. Oh. Oh, yo, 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 yo. Simejifanya kuziba anga ili anga lizibiki. This spiritual atmosphere
Yes.
will never be stopped. Angalia nguvu inavyotembea. Kamata huyo. Angalia nguvu inavyotembea. Piga kelele haraka. Piga kelele haraka. Kuna wachawi wanne wako humu ndani.
Yes.
Nimesema kuna wachawi wanne wako humu ndani wamejichanganya.
Oh yes.
Na kuna roho za Mungu watu zimekamata huyo, peleka mbele haraka. Kuna roho za
Yes.
Kuna moto, kuna moto, kuna moto.
Moto. Moto. Moto.
Kuna wachawi wamejichanganya humu ndani.
Yes.
Kuna wachawi wamejichanganya humu ndani. Kuna wachawi wamejichanganya humu ndani. Mmekuja kuziba hewa isiyozibika. Watu wa Mungu watakombolewa. Wako kule watatu, watu wawili katikati. Kamata huyu haraka.
Yes.
Huku kuna watu wawili.
Yes.
Kuna nguvu inatembea. Mmekuja kuziba anga.
Nguvu inatembea.
Mmekujaje kwa nabii muuaji?
Nguvu inatembea.
Mmekujaje kumharibu anayeharibu?
Nguvu inatembea.
Mmekujaje kumzuia asiyezuilika?
Nguvu inatembea.
Mmekujaje kuroga asiyerogeka?
Nguvu inatembea.
Saidia huyo mama haraka.
Yes.
Fumba macho, ona nguvu inavyotembea. Kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida. Wengine hapa wana mamlaka na ufalme kutoka kuzimu. Wengine hapa wana mamlaka na ufalme kutoka kuzimu.
Yes.
Wengine hapa wana mamlaka na ufalme kutoka kuzimu. Fire! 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 Kamata watu, kamata watu. Fire! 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 Roho za nyoka. Kamata, kamata, kamata. Watu wanateketea. Watu wanateketea. Watu wanateketea. Watu wanateketea. Watu wanateketea. Watu wanateketea. Ya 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 ya. Kila mizimu inateketea. Naona uchawi zinateketea. Pembe zote zinateketea. Mapovu yote yanateketea. Naona vibuyu vya kichawi. Nimeviona vibuyu kwenye ulimwengu wa kiroho. Kuna vibuyu viko humu ndani. Nimeona vibuyu kwenye ulimwengu wa kiroho. Kuna vibuyu nimeviona hewani. Naona hewani vibuyu. Naona vibuyu. Naona rusinga. Naona rusinga. Wameshuka nayo. Eti wamekuja kumroga. Na mkamata yule. Wamekuja kumroga nani?
Yes.
Utamrogaje Israeli?
Yes.
Utamrogaje Israeli?
Yes.
Utamrogaje Israeli?
Yes.
Utamrogeje Yakobo?
Yes.
Yakobo hawezi akarogwa.
Hawezi akarogwa.
Yakobo hawezi akarogwa.
Arogeki.
Nasema Yakobo hawezi akarogwa.
Arogeki.
Baba, funua wachawi wote.
Yes.
Wachawi wote wanafunguliwa.
Wanafunguliwa.
Kama vile unavyonionyesha.
Yes.
Macho yangu yanaona majina yao.
Yes.
Macho yangu yanaona magonjwa yao.
Yes.
Naona chanzo cha madhabahu.
Yes.
Leo nitawaona.
Yes.
Leo nitawaona.
Unaona.
Fire! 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 Fire!
Fire, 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 fire.
Fire! Kuna watu roho zao zinawindwa leo, roho zako zinaachwa.
Zinaachwa.
Angalia wao waliowindwa roho zao.
Yes.
Angalia hao, msaidie huyo mama haraka.
Yes.
Waliowindwa roho zao eti wanataka kuwakamata.
Yes.
Umefika hapa utakuwa salama.
Unakuwa salama.
Biashara yako itakuwa salama.
Amen.
Uchumi wako utakuwa salama.
Itakuwa salama.
Kamata, bado kuna watu wanne.
Yes. Yes. Mpenzi mtazamaji wa Eagles Television, kinachoendelea ni nabii wa Mungu anafungua watu waliokuwa wamefungwa, watu waliokuwa wamefungwa na nguvu za giza. Na hii ni moja kwa moja kutoka hapa ibadani Ubungo Riverside kwa nabii wa Mungu Joshua Makondeko. Unaendelea kutufuatilia moja kwa moja, ni live mbashara kabisa, tukiwa kwenye ibada, na nabii wa Mungu anaendelea kuwafungua watu, nabii wa Mungu anaendelea kuwaponya watu, anaendelea kutumia nguvu na kipawa kutoka kwa Mungu. Ni matendo makuu ya Mungu yanaonekana mahala hapa. Mungu anazidi kutenda yaliyo makuu. Mungu anazidi kutenda yaliyo makuu.
Thank you Jesus.
Amen.
Mvua yule mama. Vua ile shingoni, vua haraka.
Yes.
Vua haraka hiyo shingoni. If I be a man of God.
Yes.
Kila uchawi wowote uliokamata anga hili
Yes. Uchawi wowote
leo inaharibiwa.
Amen.
Sema leo inaharibiwa.
Inaharibiwa.
Ukimwangalia vizuri ni mama kama walivyo wengine, lakini kumbe ni kiongozi wa wachawi kutoka kwa Malkia wa Bahari, usawa wa Tanga. Hii ya leo ni sawasawa na andiko katika kitabu cha Hesabu sura ile ya 23 na mstari wa 23. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa. Ni mambo gani aliyoyatenda Mungu?
Malaika wametanda katika anga.
Oh yes.
Vua ili bangili. Hiyo bangili, vua haraka. Vua haraka. Vua haraka. Naomba hii bangili. Sio bangili hii.
Yes.
Huyu mwanamke ana irizi kiunoni.
Yes, nabii.
Ana irizi kiunoni.
Ndio nabii.
Ana chomoa hiyo irizi.
Yes.
Funika hii. Simama hapa haraka. Fungua. Ana irizi kiunoni. Hii sio bangili.
Yes.
Sio bangili. Sio bangili. Vua.
Yes, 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 yes.
Mwanamke, wanawake wako wapi? Vua haraka. Kuna irizi. Hii irizi.
Irizi. Irizi. Ni irizi nabii.
Hii hapa irizi.
Ni irizi nabii.
Hii hapa irizi.
Yes.
Ndani ya irizi hapa.
Yes.
Naona Jina langu limeandikwa humu.
Oh.
Nimeiona.
Hey.
Jina langu limeandikwa humu.
Yes.
Leo nataka kuua watu 14.
Amen. Prophesy, man of God.
Leo nataka kuua watu 14.
Prophesy.
Huyu mwanamke amekuja na wenzake.
Yes. Ndio.
Amekuja na wenzake.
Ndio.
Leo nitamwonyesha kwamba mimi ni nabii.
Yeah.
Nasema leo nitamwonyesha kwamba mimi ni nabii. Nasema leo nitamwonyesha kwamba mimi ni nabii.
Amen.
Sijajua kama kuna watu wanashangilia.
Hey.
Muulize huyu mama, Asha ni nani? Asha.
Asha ni nani?
Asha ni nani?
Mama unaulizwa Asha.
Unaitwa nani?
Asha ndo mimi.
Wewe ni Asha?
Ndio.
Naomba begi la Asha.
Yeye ni Asha.
Begi lake liko wapi?
Begi lako liko wapi?
Begi.
Begi.
Leteni begi lake.
Begi lako. Yes, man of God. Prophesy. Prophesy, sniper.
Ulisikia napiga kelele?
Sniper.
Nasema naona vibuyu.
Yes.
Mmesikia nasema naona vibuyu?
Yes.
Ah!
Yes.
Yes.
Mungu anaongea na mimi live.
Yes.
Na yeyote aliyefungwa, leo atafunguliwa.
Yes, bro. Amen.
Mama. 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 Umeandika nini humu ndani?
Karatasi.
Karatasi. Umeandika nini?
Nimeandika Joshua.
Joshua.
Yes.
Joshua yupi?
Makondeko.
Hey, hey, hey. Yes.
Kwa nini umeandika Joshua Makondeko?
Nimetumwa na Malkia
Umetumwa na nani? Na Malkia wa wapi?
wa Tanga.
Malkia wa Tanga.
Ndio.
Wewe umetokea Tanga.
Ndio.
Umekuja kufanya nini?
Nimetumwa hapa nije nizuie huduma.
Uje ufanye nini?
Nizuie huduma.
Uzuie huduma.
Ndio.
Uzuie huduma.
Ndio.
Yes.
Sniper.
Yeah.
Nabii muuaji.
Ametumwa aje azuie huduma.
Hazuiliki sniper.
Angalia, Mungu ananiambia.
Yes.
Ingia kwenye begi la Asha.
Yes.
Na napoingia kwenye begi la Asha, nitaona alichonionyesha angani.
Yes.
Yes.
Nimeona lusinga.
Yes.
Nimeona pembe.
Yes.
Nimeona majivu.
Yes.
Nimeona mashanga.
Yes.
Nimeona vibuyu.
Yes.
Hili ni begi lako.
Ni begi lake.
Kamata. Kamata huyo, cheki na huyo.
Huyo baba.
Unataka kumua kwa nini?
Unataka kuharibu maisha yako.
Anaharibu nini?
Ninamuua.
Ha?
Huyu mama namuua.
Kwa nini?
Anataka kuharibu maisha yako.
Anataka kuharibu maisha nani?
Ninamuua. Ya nabii wangu.
Kwa nini?
Ninamuua.
Wewe ni nani?
Mimi.
Aha.
Mimi.
Aha.
Mimi ni malaika mlinzi wa hapa.
Malaika mlinzi wa hapa.
Ndio.
Umetokea wapi?
Mimi nimetokea mbinguni.
Umetokea mbinguni?
Ndio.
Nani amekutuma?
Malaika mlinzi.
Malaika mlinzi.
Ndio.
Kwa hiyo wewe unalinda hapa.
Ndio.
Kwa hiyo unataka kumfanya huyu mama nini?
Namuua.
Unamuua?
Niacheni muue.
Kwa nini?
Niacheni muue.
Mngekuwa mnanilinda ningekuwa salama.
Niache.
Yeah.
Niache.
Hey.
Mngekuwa mnanilinda ningekuwa salama.
Yes.
Mniache.
Mungu anawekeza ulinzi hadi kwa watu.
Yes, neighbor.
Mniache.
Kwa hiyo sasa unataka kumua kwa nini?
Yaani huyu mama.
Aha.
Mumwache huyu amuue, anateseka na kichwa kinamua. Niacheni nimuue.
Hebu mwacheni. Begi. Nani? Fungua. Mpe fungue mwenyewe. Mpe fungue mwenyewe. Fungua. Fungua tu, wewe usitoe chochote. Fungua namna hii.
Amefungua nabii.
Fungua namna hii.
Amefungua.
Fungua namna hii.
Amefungua. Hey, amefungua.
Hii ni nini?
Nabii.
Hii ni nini?
Kuna kemea. Yes.
Hii ni nini?
Yes.
Ni tunguri.
Yes.
Hii umetoa wapi? Ni ya nini?
Ndo nimepewa.
Ah!
Ndo nimepewa hii.
Ah!
Nimepewa.
Umefanya nini? Hii ni nini? Aya, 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 aya. Wewe unataka nini? Wewe unataka nini? Ah! Wewe ni nani? Tulia. Hii inaitwa mbingu.
Unamjua huyu?
Mbingu imeikisi ardhi.
Unamjua huyu?
Ah!
Nauliza, unamjua huyu?
Wewe ni nani?
Na mimi unamjua?
Wewe ni nani? Ah! Wewe ni nani?
Si.
Mama.
Kwani?
Mama.
Kwani?
Wewe nakuuliza wewe ni nani?
Wewe unamjua nabii muuaji?
Wewe ni nani?
Ah, mimi
Ah. Ni nani? Ah? Mama. Mama.
Ndio.
Hii ni nini? Hiyo ni nini?
Nilitumwa na Malkia.
Umetumwa na nani? Malkia kwa nini?
Aliniambia nije nivuruge huduma.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mimi ni msaidizi wake.
Msaidizi wa Malkia.
Ndio.
Mmekuja kumua nani?
Nimekuja nimetumwa kwa Joshua.
Mmetumwa kwa Joshua ili mje mfanye nini?
Ndio. Nije nimharibu nimuue kabisa. Nimetumwa nije nimuue.
Ili uje muue.
Ndio niharibu huduma.
Kuna wawili bado wako hapo.
Waondoke.
Ajaja peke yake. Nakuja leo ni kidumbwedumbwe. Kidumbwedumbwe.
Yes.
Huyu anaitwa Flash Radio Malajiji.
Yes.
Ukiziba kulia napita kushoto.
Yes.
Ninaachilia moto juu ya maadui zako.
Amen.
Unawezaje kumroga asiyerogeka?
Yes.
Unawezaje kumshinda asiyeshindwa?
Yes.
Unawezaje kumpiga asiyepigwa?
Yes.
Wakiweka pembe zao na tigua.
Yes.
Wakileta vibuyu vyao na haribu.
Yes.
Wakiweka nyota zao na kanyaga.
Yes, sniper.
Cheki mchawi macho yake alivyo magumu. Nakuuliza.
Ndio.
Kwa hiyo mna mpango huu, mpango umefanya toka lini?
Nilikuja juzi usiku mida ya saa 8 nikazunguka hapa nikakuta kuna maombi.
Aha. Aha. Aha.
Sasa nikashindwa, nikarudi.
Aha. Aha.
Nikamwambia mbona pale pagumu?
Aha.
Akanipa dawa, akaniambia nijipake usoni, nikija nizungushe dawa kote.
Aha. Aha.
Alafu nikiingia ndani hautaniona.
Aha.
Alafu nikaja hapa nikazungusha kweli na nikajipaka dawa nikaingia.
Aha. Leo.
Leo
Kwa hiyo ulipewa dawa ya kuzungusha ili ukiingia nisikuone.
ndio
Unapakaga dawa.
napakaga dawa, lakini leo cha kushangaza nimeingia tu watu wananishangaa. Watu wananiangalia kuanzia kule naingia nashika kwenye pikipiki, watu wananiangalia tu. Nimekaa hapo hivyo najisikia nawashwa mwili mzima, mwili unawaka moto. Mwili unawaka moto.
Fire. Yes. Shout fire.
Kwa hiyo mmefanya mpango huu kwa muda gani?
Ni miaka mingi nakujaga, lakini ndani sijai kanyagaga hapa, leo ni mara ya kwanza. Ndio.
Mmekuja timu ya watu wangapi?
Tuko 7.
Mko saba humu ndani?
Ndio.
Wote wanakamatwa leo.
Amen.
Sijajua kama kuna mtu mmoja anashangilia mpaka kule nyuma.
Sniper! Flash radio! Alogeki! Untouchable! The sniper wow! Flash radio! Baba la baba! Nabii wa makombora ya masafa marefu!
Yes.
Hey! Hey! Tumeshinda kabla ya kushinda! Amen!
Hii ngoma ni live babu.
Amen.
Yes.
Oh Jesus. Inua mikono juu. Inua mikono juu. Inua mikono juu. Hii inaitwa madhabahu ya moto.
Yes.
Watoto wa madhabahu hawarogeki.
Yes.
Amen.
Ah. Shusha kwanza mkono. Mama Asha.
Ndio. Ndio.
Ah.
Ndio.
Nakuuliza, ulipokuja hapa mara tatu nini kilitokea?
Nimeshatuma watu wakaja, wakirudi nyumbani wanakufa.
Aha. Aha. Wanakufa.
Yes.
Hey! Hey! Adui yako atakufa leo.
Yes.
Wakirudi nyumbani wanakufa. Wamekufa wangapi?
Wamekufa 6, mimi ndo wa 7.
Nini kinachowaua?
Mimi sielewi, wakija hapa wakirudi wanakuambia kule moto unawaka, wanakaa kwanza wanarudi ni wagonjwa.
Yes.
Wanarudi?
Wanarudi wako hoi, ni wagonjwa. Kesho yake unasikia msiba. Kesho yake unasikia msiba. Nikasema ngoja leo nije mwenyewe leo.
Wewe ulipokuja umekuta nini?
Mwenyewe. Nimekuja mwenyewe, nimezungusha dawa nje, nimepaka madawa yangu, naingia ndani, naanza kuwaka, mwili unawaka moto. Siwezi, sijielewi, nawashwa kila mahali.
Yes. Fire.
Baba la baba, huyu ndio komando, komando sniper.
Baba la baba.
Komando wetu.
Sniper one,
Hey!
Flash ya radi. Hatuamini katika kushindwa, tunaamini katika Kushinda. Hatuamini katika kushindwa, tunaamini katika kushinda. Tunaye Baba anatupenda, hata leo anatenda mambo makuu. Hauzi bilionea katu hatutoregea.
Ungekamata sadaka, kimbiza hapa.
Hauzi bilionea
Hakuna mchawi atakayegusa maisha yako. Kimbia, kimbia haraka, kimbia haraka, kimbia haraka.
hauzi bilionea
Weka tu.
katu hatutoregea. Gathering of Eagles,
Hakuna mchawi atakayekugusa.
bendera ya ushindi itapepea. Kwanza Mungu ametupa bonge la baba, Joshua Makondeko bonge la baba. Kwanza Mungu ametupa bonge la baba, Joshua Makondeko bonge la baba. Yesu anawavuruga vuruga vuruga, si waliloga kwa kuchutama, nasi tutachutama. Si waliloga kwa kutoa sadaka, nasi leo tunatoa. Nijulikane wewe ni Mungu, nijulikane wewe ni Mungu, nijulikane wewe ni Mungu, nijulikane wewe ni Mungu, nijulikane. Na mimi sina mashaka nitashinda, eh. Baba akisema nilete matunda nimo, akisema nilete na maji nimo, akisema ninywe maziwa nimo, akisema nikanyage asali nimo, nimo, akisema nikanyage mafuta nimo, nimo, akisema nilete udongo nimo, Baba akisema nioshwe kwa damu ya Yesu nimo, niingie kwa mto Jordani nimo. Si waliloga wamekaa, nasi tumekaa, waliloga mbele mbele, si leo.
Ah. Thank you Jesus.
Yes, Lord.
Prophesy. Prophesy.
Prophesy, man of God.
Malaika waliokuja kupigana vita hii.
Yes.
Yes.
Wananiambia Joshua, kwa nini umechelewa?
Yes.
Mpaka wenzake wale wamekimbia. Mbona wamekimbia? Hebu inua mkono juu. Kwa kuwa huyu yuko hapa.
Yes.
Nawaita wanarudi.
Yes.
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 Katika kila anga wanakosafiri nimeweka moto. Ule moto ulioua wengine unawarudisha haraka. Wewe,
Ndio.
wenzako wamekimbia kwenda wapi?
Wengine wameenda Tanga.
Wameenda Tanga?
Ndio.
Kwa nini?
Wamekimbia moto wako.
Moto wangu?
Yes.
Ah.
Eh.
Leo unatoka hapo ukiwa marehemu.
Yes, sniper.
Hivi.
Wachawi wote waliotumwa kuja kumuua nabii wa Mungu Joshua Makondeko the Sniper One, nabii muuaji, wamejikuta kwenye hali mbaya na hata wengine kupoteza maisha kabisa. Alikuja ili amuue nabii mara baada ya watangulizi wake kushindwa, na yeye zoezi lake limeshindikana kwa 100%.
Ngoja nikuulize, sababu yenu kubwa ni nini? Mnawinda huduma au mnamwinda Makondeko?
Tunazuia watu wasije kwenye huduma.
Mnafanya nini?
Tunazuia watu wasije kwenye huduma.
Mnafanya uchawi aina gani wa kuzuia watu?
Uchawi uko mara nyingi.
Aha.
Tunaua watoto wadogo.
Aha.
Tunaenda hospitali.
Aha.
Watoto wakizaliwa tunawachukua.
Aha.
Saa nyingine tunasimama barabarani.
Aha.
Saa nyingine tunazuia barabarani, tunasababisha ajali.
Aha.
Tunaenda makaburini.
Aha.
Tunawafukua watoto, watu wazima.
Aha. Aha.
Tunakula hadi na utumbo.
Sasa mkitaka kuzuia washirika wasije karibu, mnakula hadi utumbo.
Ndio.
Mkitaka mnazuiaje washirika wasije hapa?
Ndio.
Mnawazuiaje?
Ndo kama hivyo mimi nilivyokuja na dawa.
Aha.
Nikazungusha kote
Kwa hiyo umepaka madawa hapa kote.
Ndio. Nikawa nanuia.
Tutatoka nje kupindua madawa yao.
Amen.
Na namimina madawa damu ya Yesu kwenye biashara zenu. Kwa hiyo mkishazungusha kote, nini kinachotokea?
Tukishazungusha hivyo watu hawaji, lakini nashangaa leo ni tofauti kabisa.
Mimi ni wa tofauti.
Leo ni tofauti, sijaona.
Nini kimetokea?
Sijaona kwako wewe, yani wewe uko tofauti na kwingine jamani tunapofanyaga.
Kwa nini?
Wewe ni mkubwa, wewe una nguvu zote. Kwako leo nimeshindwa. Kwako leo nimeshindwa.
Yes.
Wewe ni wa tofauti.
Utofauti wangu ni nini na manabii wengine?
Hapana, wewe una nguvu zingine. Nguvu tofauti na mwingine.
Yes.
Nina nguvu zingine.
Ndio.
Yes.
Hizo nguvu zinakukomboa katika jina la Yesu. Hivi naongea watu wanaokombolewa, wanaokombolewa, wanaokombolewa. Piga mikono, inua mikono juu, sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la
Baba, katika jina la Yesu.
Asante kwa nguvu zako katika madhabahu hii.
Asante kwa nguvu
Kila mchawi atakufa leo.
kila mchawi atakufa leo.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Baba, asante kwa nguvu zako juu ya madhabahu hii.
Madhabahu hii.
Kila mchawi atakufa leo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Leo kila mchawi atakufa, atakufa, atakufa.
Ee Mungu, kila mchawi atakufa leo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kila mchawi atakufa, atakufa, atakufa.
Asante kwa nguvu zako. Asante kwa nguvu zako katika madhabahu hii.
Kila mchawi atakufa siku ya leo.
Kila mchawi atakufa katika jina la Yesu.
Kila mchawi atakufa, awe mwanamke awe
Katika jina la Yesu. Mchawi atakufa leo.
In the name of Jesus.
mwanaume.
Mara ya mwisho alikufa nani na kabla ya huyo alikufa nani?
Anaitwa Ramadhani.
Ramadhani nani?
Ramadhani nilimtuma. Nilimtuma hapa aje azuie huduma.
Ngoja kwanza.
Ndio.
Amesema nani?
Ramadhani.
Ramadhani, nabii wa Mungu, kwa kumbukumbu nzuri, Ramadhani alipiga simu tukiwa live.
Yes.
Yeah.
Yes.
Aliyekuwa na pembe.
Ramadhani alipiga simu.
Ngoja kwanza.
Yes.
Ndio Ramadhani huyo.
Ndio. Ndio. Ameshakufa.
Yes.
Amesha
Kufa, ameshakufa.
Oh.
Hey, hey, hey.
Kwa hiyo Ramadhani mlikuwa naye?
Ndio.
Yuko wapi?
Amekufa.
Amekufa kwa nini?
Kwa sababu baada ya kukupigia simu akasema ametumwa aje akuue, mimi ndo nilimtuma.
Yes.
Mimi ndo nilimtuma. Mimi ndo nilimtuma.
Prophesy, man of God.
Wewe ndio ulimtuma ili aje aniue.
Ndio. Ndio.
Na wewe umekuja kuniua.
Ndio.
Anayetaka kuniua sinaye auawe.
Yeah. Wafe! Yes, sniper.
Kwa hiyo baada ya Ramadhani kushindwa nini kikatokea?
Baada ya Ramadhani kushindwa akaja akafa.
Akaja akafa.
Ndio. Baada ya kufa ndo nikasema nijipange mimi sasa nije mwenyewe.
Wewe ni msaidizi wa Malkia.
Ndio.
Kabla ya Ramadhani nani alikuja?
Alikuja mwingine mwanamke naye akarudi akafa.
Kabla yake?
Kabla yake nilishatuma na wengine, mbona wengi tu nimewatuma. Lakini
Uchungu wako na mimi ni nini? Yaani hasira yako kwangu ni nini? Au hasira ya malkia wenu ni nini?
hasira ni kwamba yani huduma zenu zifeli, msiendelee, ikiwezekana na wewe ushuke kabisa ufe.
Ngoja kwanza. Mmenijuaje sasa?
Sisi tunakujua kupitia vioo vyetu, tunakuangaliaga. Tunakuangaliaga kwenye
Hii kazi hivi nini? Hiyo kazi ya hiyo kibuyu nini?
Kazi ya hii kibuyu. Mimi hapa nimekuja maana kukuipa ni kuvute, yani nichukue harufu yako nijaze humu kwenye kibuyu. Alafu pia na nyayo zako. Nichukue nyayo pia niweke kwenye kibuyu.
Kwa hiyo ungechukua nyayo zangu hapa hapa kanisani?
Ndio.
Hapa.
Nimeshazunguka huku, nimeshaangalia, lakini nikafeli.
Ukafeli kuchukua. Kwa hiyo kama
Nabii wa Mungu alikuwa anasema hivi, kwa sababu asubuhi unaanza kunyunyiza mafuta, ndio maana alichukua nyayo, haiwezi kufanya kazi.
Ile kwenye maombi ya alfajiri.
Yes, yale alfajiri.
Roho Mtakatifu anakutetea.
Kwa hiyo ukishajaza humu unafanya nini?
Naondoka nayo naipeleka kule. Tunakaa kwenye kamati.
Na hii lusinga kazi yake nini?
Usinga uko wapi? Usinga kazi yake nikifanya hivi, ina maana na kuchukua harufu yako, nachukua kila kitu chako.
Kwa hiyo ukifaulu wewe kuchukua harufu yangu umenichukua.
Ndio.
Mmechukua harufu za watu wangapi? Kama mimi nabii mnachukua harufu yangu. Je, hawa?
Nimechukua.
Ha?
Nilichukua.
Na watoto wangu umeshachukua.
Nilichukua lakini
Leo utayatapika.
Amen. Yes.
Hebu shika hiyo lushinga, shika. Ukifanya hivi unafanyaje?
nikifanya hivi na kuvuta na kuvuta. Navuta harufu yako. Navuta inakuja.
Hii nani hii nyingine? Hichi hapa, hichi ambacho nimekiona kiunoni. Hiyo ni nini? Kwanza nimeona hili bangili. Hii bangili ndio mamlaka inayokupa ramani.
Ndio, hii ndio inanipa nguvu na nikiwa nimeivaa hapa ndo kinga yangu thabiti.
Kwa sababu hiyo bangili nimeona inanichoma macho.
Yes.
Umeelewa eh?
Yes.
Mungu akaniambia huyu anaitwa Asha na amekuja kukumaliza.
Yes, neighbor. Ndio.
Ndio maana kila nitoka nilivyosimama anga imefunga na sasa hivi anga imeshafunguka.
Yes. Amen. Prophesy, man of God.
Jamani mbingu, jamani mbingu, jamani mbingu, jamani mbingu, mbingu za mafanikio, mbingu za kubarikiwa, mbingu za kufanikiwa, mbingu za kuinuliwa.
Mbingu zimefunguka.
Jamani mbingu, jamani mbingu, jamani mbingu, mbingu za mafanikio, mbingu za kubarikiwa.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Nyosha mkono, nyosha mkono hapa.
Unachelewesha Makondeko. Makondeko.
Ah? Nafanya nini?
Unachelewesha.
Unataka nini?
Mimi ni malaika wa vita. Unachelewesha kwa nini uharibu?
Ah?
Kwa nini uharibu? Kwa nini uharibu?
Na huyo ni nani?
Kwa nini uharibu?
Unajua mnashangaa na asiyejua Biblia hajui hata kinachoendelea. Mungu anashuka na anatumia watu kwa ajili ya kazi yake. Malaika ni roho, wanaposhuka wanapotembea na wewe wanakuwa ndani yako. Unasemaje?
Nisaidieni.
Ha?
Nisaidie nitauawa.
Tukusaidie kwa nini?
Nisaidie nitauawa.
Ha?
Nisaidie nitauawa.
Uwezi ukauawa.
Nisaidie nabii.
Ngoja. Ukigusa madhabahu umemgusa Mungu. Na ukimgusa nabii umemgusa Mungu. Mungu, mgeukie jirani yako mwambie Makondeko ni Mungu aliyoko duniani.
Makondeko ni Mungu aliyoko duniani.
Makondeko ni Mungu aliyeko duniani.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes.
Msimchukulie Makondeko poa. Wachawi wananielewa.
Yes.
Waliokufunga wananijua kwamba mimi ni kamanda wa vita.
Yes.
Ninapofanya deliverance au ninapotabiri, wewe unaniona nipo kwenye mwili wa kawaida kama wewe.
Yes. Yes.
Nakutana na wafu.
Yes.
Nakutana na nyoka.
Yes.
Nakutana na vifufu.
Yes.
Nakutana na wanyama.
Yes.
Wewe unaweza ukaniona ni mkali kwenye hali ya kawaida. Sipo sehemu upo wewe.
Yes.
Nipo kwenye ulimwengu mwingine.
Yes, neighbor.
Nasema nipo kwenye ulimwengu mwingine.
Yes.
Watazamaji wangu, angalia. Mchawi ametokea Tanga. Tanga. Na wamesha kuja 7. Huyu amekuja hapo mara 3. Wakija wanapaka dawa. Watumishi tunafanya kazi mazingira magumu. Tuwapate wapi watu wanaotuzingira kwa maombi?
Yes.
Tupate wapi watu wanaotoa sadaka zao zipigane vita vyetu?
Yes.
Amen.
Biblia inasema nami nitampiga mchungaji na kondoo watakimbia.
Yes. Amen.
Makondeko akidondoshwa wewe haupo.
Yes.
Ashukuriwe uwezi ukamdondosha mdondosha watu.
Yes.
Vinaongea na mtu mmoja hapa. Asha.
Ndio.
Asha.
Ndio baba.
Hii kazi umefanya kwa miaka mingapi?
Miaka 5.
Miaka 5.
Ndio.
Umewahi kukamatwa?
Nilishakamatwa mara moja.
Wapi?
Nikiwa Morogoro.
Morogoro ulienda kufanya nini?
Kuloga.
Ulikamatwa namna gani?
Nilikamatwa hivi hivi lakini yule nabii alishindwa nikakimbia.
Ulikimbia kwa namna gani?
Niliondoka kwa njia ya kutatanisha, nilipotea kwenye pale pale madhabahuni nikapotea.
Aya, na mimi leo nakufungulia anga. Unaweza ukapotea hapa?
Siwezi.
Kwa nini?
Nimeshachaniwa nguo, nimeshapigwa.
Umeshapigwa?
Ndio.
Kwa hiyo ukipigwa na kuchaniwa nguo huwezi ukapotea?
Siwezi tena, nguvu zimeisha.
Utatoroka madhabahu nyingine, sio hii.
Yes.
Ha?
Yes.
Unasema nguvu?
Nguvu zimeisha, naomba msaada.
Unaomba msaada wa nini?
Unisaidie.
Nikusaidie namna gani?
Unisaidie niachane na hii biashara, hii kazi niache.
Amen. Nabii wa Mungu. Muongoze sala ya toba.
Unataka kuacha hii kazi?
Ndio.
Ha?
Ndio, nimeaibika.
Nitajuaje umeacha kazi?
Nitaacha na vibuyu nitachoma na nitaleta tena na vingine vilivyokuwa nyumbani nitaleta.
Yes.
Ha? Nani? Ramadhani alifanya?
Yule Ramadhani yule aliyopiga simu. Naye alisema hivi muongoze sala ya toba, anaenda sijui kwa mchungaji, lakini hamna kitu, ndio alikuja akafa.
Nabii wa Mungu.
Ngoja kwanza.
Yes.
Ngoja kwanza. Nitajuaje kwamba umeacha kazi hii?
Mimi mkiniongoza sala ya toba hapa, nitaenda nyumbani nitaleta na vile vingine. Nitaleta vichomwe moto hapa.
Mnasemaje? Mimi sijawasikia, mnasemaje?
Usimwache mwanamke mchawi aishi.
Ngoja. Ngoja. Huyu anasemaje?
Namwachia wa nini muda wote huo?
Afe.
Nipeni mimi nafasi nimuue. Nipeni nafasi. Namchelewesha.
Wewe ni nani sasa?
Namchelewesha nini huyo?
Ha?
Mimi nataka nimuue. Nimuue.
Mama,
Kwani namuue baba yangu? Anateseka na huduma.
Hey! Hii ndio madhabahu yenye nguvu ya kuterminate uchawi.
Yes, sniper.
Hii madhabahu inanasa kansa, inaondoa. Inanasa ukimwi, unaondoa.
Sniper.
Leo imemnasa mchawi live. Hii ngoma ni live live babu.
Yes.
Sniper one. Ubongo kumeumana. Nabii wa manabii. Bahari yakazama, kaibuka na mwanga.
Sema mimi nakuba sikia. Kwa hiyo lengo lenu kubwa, ukiniambia lengo kubwa la kumtafuta Makondeko nitakuacha. Ha? Mama, naongea na wewe.
Ndio.
Lengo lenu kubwa la kunitafuta ni nini?
Ni kuharibu huduma tu.
Ha?
Ni kuharibu tu huduma.
Mnatumia nguvu gani sana?
Ndio. Ni nguvu tu ya kichawi.
Ya kichawi?
Ndio.
Mnatoa kafara za aina gani?
Tunatoa kafara, tunachinja kondoo, tunachinja mbuzi. Tunaenda kutoa kafara.
Hiyo mnachinja kila siku au mara moja moja?
Mara moja moja kwa wiki, mara moja.
Kila wiki mara moja mnachinja?
Ndio.
Msipochinja nini kinatokea?
Tusipochinja ndo wenzetu wao wanakufa.
Wenzenu wanakufa?
Ndio.
Kwa hiyo zile kafara ni ulinzi wenu?
Ndio.
Sisi sadaka tunazotoa zinafanya kazi gani kwenu? Sadaka zetu tunazotoa madhabahuni zinafanya kazi kwa wachawi?
Zinafanya kazi, zinatunguza, ndio hivyo tunafeli.
Ndio mnafeli.
Kama leo hivi nimekamatwa ni kwa sababu ya hizo sadaka zinazotolewa na waumini.
Amen.
Sadaka, sadaka, sadaka.
Sadaka.
Hizo sadaka zinazotolewa na waumini.
Yes, sniper.
Tukiomba nini kinatokea?
Mkiomba hivyo wakishatoa sadaka, majibu yanajibiwa haraka.
Majibu yanajibiwa.
Na ndio maana nimekamatwa.
Watu wanafunguliwa.
Leo wasingetoa sadaka nilikuwa napambana kuwazuia wasitoe sadaka ili niweze.
Kwa hiyo mna uwezo wa kupambana kuwazuia watu wasitoe?
Nilipambana kabla. Ili watu wasitoe.
Mnapambanaga na sehemu zingine?
Ndio.
Mnawazuia watu Wewe unaona una moyo wa utoaji kumbe umerogwa.
wasitoe sadaka.
Geukie jirani yako anamwambia alafu na wewe unarogwaga, sema amina. Sasa kazi yangu ni kuua.
Hapo umenena.
Kazi yangu ni kufanya nini?
Kuua.
Na kazi ya mwana wa Adamu ni kuuisha.
Yes.
Yeye alikuja kwa kila aaminie.
Yes.
Ili asipotee awe na uzima.
Oh, yes.
Yesu alikuja kwa wachawi.
Amen.
Yes.
Yesu alikuja kwa majambazi.
Oh, yes.
Yesu alikuja kwa ajili ya waganga wa kienyeji.
Yes.
Na tuna waganga ambao leo ni wachungaji.
Amen.
Mungu ananionyesha katika ulimwengu wa kiroho.
Yes.
Na malaika wa idara hii ananiambia, Usiruhusu aguswe.
Yes.
Mguse na damu ya Yesu ya sala ya toba.
Amen.
Naomba maji nyekundu.
Naomba maji nyekundu kabla sijamuongoza sala ya toba.
Yes.
Yes.
Huo moto alioona pale sio moto.
Amen.
Nitamiminia maji nyekundu.
Yes.
Utaona anavoruka hapa anavopiga sarakasi.
Amen.
Na ndio uchawi wote unavyokwenda kuteketea.
Yes. Sniper.
Niandalie na mafuta. Andaa na mafuta, hivi vyote tunateketeza moto.
Oh yes.
Fanya haraka, fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Imba na mimi. Huu ni maji wenye moto.
Yes.
Utamwona anavoruka juu. Utamwona anavopiga sarakasi. Uchawi leo utamtoka. Uchawi leo utamtoka. Uchawi leo utamtoka. Uchawi leo utamtoka.
Moto unawaka leo, jina la Yesu ni moto.
Leo utamtoka. Leta maji, leta maji. Uchawi leo utamtoka.
Oh, ninaona ni moto.
Uchawi leo utamtoka. Leo uchawi utamtoka. Unamtoka, unamtoka.
Moto unawaka moto, jina la Yesu ni moto.
Fire, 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 fire.
Oh, ninaona ni moto. Moto unawaka leo, jina la Yesu ni moto. Oh, ninaona ni moto. Ninaona moto, ninaona moto, ninaona moto, ninaona moto, ninaona ninaona moto, ninaona moto, ninaona.
Beba hizi. Mtazamaji wangu, ninapokwenda kuchoma uchawi huu, ni maombi yangu kokote ulipofungwa na familia yako.
Yes. Yes.
Yes.
Huu moto usafiri moja kwa moja uteketeze madhabahu hizo.
Amen.
Na adui yako awekwe wazi katika jina la Yesu.
Amen.
Iba, iba, tokea ule mlango, twende, twende, twende.
Wachawi wanaungua, likitajwa jina la Yesu ni moto. Wachawi wanaungua, likitajwa jina la Yesu ni moto. Mapepo yanaungua, likitajwa jina la Yesu ni moto. Mapepo yanaungua, ninaona moto, ninaona moto, ninaona moto,
Natangaza kwa mamlaka niliyopewa.
Yes.
Yes.
Waliruka na ungo, hakuna ungo itakaofanikiwa kwenye anga hili.
Amen.
Amen.
Na hakuna ungo itakaofanikiwa kwenye anga lako.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu napoteketeza
Yes.
Yes.
hii miungu kwa moto,
Yes.
Yes.
kila mtoto wangu alikofungwa anaachiliwa huru katika jina la Yesu.
Amen.
Anaachiliwa huru katika jina la Yesu.
Amen.
Anaachiliwa huru katika jina la Yesu.
Amen.
Sijasikia watu wanaoshangilia, wanaoshangilia.
Amen.
ninaona moto, ninaona moto, ninaona moto, ninaona moto,
Wapi kelele, wapi kelele?
ninaona moto, ninaona moto, moto, moto. Haleluya, ninaona moto, jina la Yesu ni moto. Haleluya, ninaona moto, jina la Yesu ni moto. Haleluya, ninaona moto, jina la Yesu ni moto.
Nilivyoteketeza kwa moto,
Yes.
kokote nafsi za watangu zilipofungwa zinaachiliwa.
Amen.
Na mchawi yeyote, awe shangazi yako awe mganga wa kienyeji, anakufa sasa hivi.
Amen.
Ungeshangilia wachawi saba wanakufa kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Ninaona ni moto, moto unawaka leo, jina la Yesu ni moto. Oh, ninaona ni moto. Ninaona moto, ninaona moto, ninaona moto, ninaona moto, ninaona moto, ninaona moto.
Mara baada ya kufunguliwa na kukombolewa na nabii, mama huyu aliyekuwa mchawi anaongozwa sala ya toba na kupewa meza ya Bwana na nabii, na nabii anatangaza msamaha na uhuru wake.
Na dhambi kubwa asiyoweza kuisamehe mwana wa Adamu.
Oh yes.
Katika ulimwengu wa kiroho naua, lakini katika ulimwengu wa asili siruhusiwi kuua.
Yes. Yes.
Sawa eh?
Amen.
Mimi siui kwa silaha. Mimi naua kwa kila neno linalotoka katika kinywa changu.
Amen.
Hata hao wengine waliokufa ni neno iliyotoka kwenye kinywa changu yenye moto.
Yes.
Amen.
Kwa kuwa huyu amekamatwa, anaadhibiwa mara 4 na anaachiliwa maisha yake mara 7 katika jina la Yesu.
Amen.
Nyosheni mkono tumwombee rehema.
Yes.
Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Na mimi ni mwana wa Ibrahimu.
Na mimi ni mwana wa Ibrahimu.
Tena mwana wa Isaka na mwana wa Yakobo.
Na mwana wa Isaka na mwana wa Yakobo.
Ulikufa kwa ajili yangu. Ulikufa kwa ajili yangu.
Ulikufa kwa ajili yangu.
Ulimwaga damu ya thamani.
Ulimwaga damu ya thamani.
Ili mimi mwenye dhambi nikombolewe.
Ili mimi mwenye dhambi nikombolewe.
Nimeua watu wengi.
Nimeua watu wengi.
Nimetesa watu wengi.
Nimetesa watu wengi Baba.
Naomba unisamehe.
Najuta kwa dhambi Baba, naomba unisamehe.
Mama, nisikilize. Nisikilize, unanisikia?
Ndio.
Kuna kakako anaitwa Ibrahimu naye mlimuua.
Ndio baba.
Ha?
Ndio.
Ibrahimu.
Ni kweli.
Na ndio imekuimarishia uchawi.
Ni kweli baba.
Tabiri nabii.
Na mtoto wake Faimu.
Yes.
Sika.
Faimu unamjua?
Ndio.
Okay.
Prophesy, man of God.
Mwanamke ni anatia kubwa mno.
Yes.
Maisha yake ni kula nyama za watu.
Oh yes.
Amefagia hata watoto wake wawili ameshawala.
Yes.
Baba nisamehe.
Unamfahamu mtoto anaitwa Swaumu?
Ndio.
Alikuwa mtoto wa nani?
Mtoto wa dadangu.
Ulimla?
Ndio.
Natamani nikusamehe lakini natamani tu nikumalize.
Nisamehe baba, nisamehe. Baba nisamehe.
Leteni meza ya Bwana.
Yes.
Mtu akila mwili wa Kristo anakuwa kiumbe kipya.
Amen.
Na mtu akinywa damu ya Yesu anakuwa kiumbe kipya.
Amen.
Baba ananiambia nimuingize kwenye agano la damu na mwili.
Amen.
Atakapojaribu kuroga kuanzia leo.
Yes.
Akiwaza tu ndani ya dakika 45 atakuwa ameondoka.
Amen.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Natubu dhambi zangu.
Natubu dhambi zangu.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Ondoa jina langu.
Ondoa jina langu Katika kitabu cha hukumu.
katika kitabu cha hukumu. Nipokee mimi.
Nipokee mimi.
Sitarudia uchawi.
Sitarudia tena uchawi.
Uliandike jina langu.
Uniandike jina langu Kwenye kitabu cha uzima.
kwa kitabu cha uzima. Cha waendao mbinguni.
Cha waendao mbinguni.
Asante mwana wa Daudi.
Asante mwana wa Daudi.
Kwa siku ya leo.
Kwa siku ya leo.
Na kuwa kiumbe kipya.
Na kuwa kiumbe kipya.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Baba asante.
Baba asante.
Kwa kuwa huyu ni mchawi lakini ni mwana wa Ibrahimu.
Amen.
Tukinywa damu yako tunasamehewa.
Yes.
Tukinywa damu yako tunakombolewa. Tukinywa damu yako tunatakaswa. Hii damu ndiyo agano pekee ya mwisho zaidi ya agano ya aina yoyote.
Yes.
Namwekea huyu mwanamke agano hili la damu. Kwa inawezekana mimi akakimbia kwenye uso wangu lakini hawezi akakimbia unabii wangu.
Amen.
Amenitafuta kuniua, sijui wameua wangapi.
Yes.
Na sijui wamepanga kuwaua wangapi.
Yes.
Na pengine hata wameua watumishi. Umewahi kuwa watumishi? Umewahi kuwaua watumishi?
Ndio.
Wangapi?
Watatu.
Manabii kama mimi?
Ndio.
Mmewaua kabisa na kuwaua?
Ndio. Imani yao ilikuwa sio haijatimia imani. Imani ilikuwa inasuasua.
Hamtakuwa na hiyo nguvu.
Amen. Amen. Amen.
Inua juu. Inua juu. Dash. Inua juu. Inua juu. Wewe inua juu. Touch in the name of Jesus.
Mpenzi mtazamaji wa Eagles Television, pengine umeonewa na kuteswa sana na wachawi na waganga, basi usiendelee kudumu kwenye mateso yao tena. Mungu amesikia kilio chako. Nabii wa Mungu Joshua Makondeko atakukomboa na kukutenga na madhabahu zote za kuzimu. Njoo umuone nabii, njoo ujiponye kwa nabii, njoo nabii akutendee muujiza wako na maisha yako yapate kubadilika. Kanisa letu linapatikana Ubungo Riverside, Dar es Salaam, na kwa mawasiliano zaidi unaweza ukapiga simu 0672 2030 88 na 0753 58 86 26. YouTube tunapatikana kwa Eagles Television, Facebook Joshua Makondeko the Sniper One, Instagram na TikTok ni Eagles Television. Mungu akutende kwa mema, endelea kufuatilia Eagles Television.
Hatuamini katika kushindwa, tunaamini katika kushinda.
Eagles Television, hatuamini katika kushindwa, tumeshinda kabla kushinda.